Changamoto kweli ya mtaa wa Mshikamano tunaifahamu, tumeipokea, ipo na tumekuwa tukipambana kwa namna gani ya kuendelea kuipunguza. Serikali imefanya kazi kubwa katika kipindi cha kujenga tenki kubwa hilo la pale Mshikamano ambalo kimsingi litakiwa lihudumie maeneo mengi ya eneo hili likiwemo na mtaa huu wa Mshikamano na maeneo mengine. Na kimsingi tukijaribu kuweza kuona tenki linafanya kazi, ingawa sio maeneo yote yanapata huduma ya maji. Kuna maeneo yanayopata, lakini kuna maeneo mengine unakuta kwamba ni changamoto. Na nafikiri tutaangalia kuna baadhi ya mitaa ambayo nafikiri kidogo, hatusemi mitaa, yani maeneo ndani ya mtaa wa Mshikamano, kuna maeneo mengine ambayo yanakuwa na changamoto kubwa sana. Lakini ni ukweli nako usiopingika kwamba huduma yetu ya maji bado nako kulingana na mahitaji ambayo ni makubwa, tunalazimika kutoa maji kwa mgao. Changamoto kubwa ambayo tumeiona na hata asubuhi mimi nimefika na kushauriana na wataalamu wenzangu ni kuona ni kwamba hata kama tunatoa maji hayo kwa mgao, mgao wenyewe ukoje, kusudi watu waweze kujua mgao wa maji uko hivi na mtu atarajie maji pate hivi, kwa sababu hatukatai kwamba maeneo yote yatapata maji masaa yote 24, lakini katika ule mgao ambao upo basi watu wajue kwamba sisi maji tunatarajia kuyapata lini na lini na muda gani, kusudi mtu hata anapokuwa anajipanga basi aweze kujua kwamba anajipangaje. Tukiri kidogo, katika muda wa nyuma hapo tumekuwa na changamoto kidogo ya mitambo yetu kule mtambo wa Ruvu Juu. Tumekuwa kwa kweli mara inaleta changamoto, ina siku nyingine inaharibika, tunatengeneza, inapelekea hiyo, lakini tushukuru serikali kwa sasa kimsingi kama mlimsikia mkuu wetu wa mkoa, sasa hivi tunaendelea na mchakato wa kununua mashine mpya kusudi tuboreshe chanzo chetu cha Ruvu Juu. Lakini pamoja na hivyo kipindi utaratibu huo na tumesha saini mkataba, kwa hiyo tunasubiria. Lakini pampu za maji na za mitambo mikubwa kama ile ni kwamba sio kitu unachoenda kununua tu dukani kama shati. Ina muda kusudi zitengenezwe alafu zije, itachukua muda kidogo, inaweza ikaenda hadi kwenye mwezi wa 5 angalau hizo pampu zikaja. Lakini pamoja na hizo, kwa sasa tumefanya matengenezo makubwa angalau yanatupa sasa uhakika angalau kuboresha upatikanaji wa maji kipindi tunasubiria hiyo mitambo mipya. Tenki letu lile linahudumia karibu maeneo makubwa matatu au manne makubwa, yani tulivyoligawa. Tuna eneo la kwanza ambalo tunaliona kwamba linahudumia sehemu ya machimbo ambako ndiko huko utaenda hadi Magari Saba ambako wanapata maji, tulikuwa tunatoa mgao eneo la kule. Lakini kulikuwa na eneo lingine linakuja eneo la Madafu pamoja na eneo la TAKUKURU. Lakini kulikuwa na eneo lingine ambalo ni kubwa ambalo ni eneo la Makabe, Msakuzi huko, maeneo yote ya kwenda kule kwa upande wa kule. Kwa hiyo kulikuwa na migao kidogo kulingana na flow na changamoto zilizokuwepo. Inawezekana flow ilikuwa kubwa, kwa hiyo mgao ukawa unachukua muda mrefu. Lakini sasa hivi tunakuja na baada ya maboresho haya sasa hivi kupunguza hiyo hali ya mgao, ambao katika mapendekezo sasa ya mgao ambayo tunaenda kuyasimamia ni kuweza kuhakikisha angalau at least wateja wetu waweze kupata maji angalau kama hata mtu atakosa sana, yani hata kama kuna nani gani, tujitahidi angalau ndani ya wiki mtu awe amepata huduma ya maji. Kwa hiyo tutakuwa na mgao katika maeneo hayo matatu ambayo tumejaribu kuweza kukubaliana. Lakini kwa mtaa wako Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo machache ambayo ndani ya mtaa yamekuwa na changamoto na kupata kwa maji kwa baadhi ya maeneo mengine yanakosekana. Ni vizuri hili nalo tukalieleza, ni kutokana kwa kweli na nature ya maeneo yetu. Maji tunavyokuwa tunayagawa, tunavyoyatoa, yanapata tu principle ya kupata mteleleko. Kwa hiyo unaweza kujikuta mtu mwingine yuko hapa, mwingine yuko pale. Wa hapa anaweza akakosa paka maji yawe mengi ya kutosha ndio aweze kupata, kwa sababu aliyeko bondeni kwa principle ya maji ataanza kupata na atapata, anaweza akawa anapata masaa mengi kuliko watu walioko, kuliko maeneo yaliyoko juu. Na ukiangalia maeneo mengi haya tunayoyazungumza, kimsingi ni maeneo ambayo yako kwenye maeneo ya juu juu. Kwa hiyo hayo tumekaa tumejadiliana na wenzangu kuweza kuona tunafanyaje kusudi kuweza kuhakikisha kwamba mtu asije kwamba anayekaa eneo la juu ikawa ni adhabu ya kukosa maji. Na sisi kama wataalamu tujaribu kutafuta suluhisho La namna gani ya kuweza kuhakikisha hata wale walioko juu wanapata maji, ingawa hawatapata maji kama mtu aliyoko chini, kwa sababu maji yanafuata principle ile.
Naitwa Eric Komba, ni mkazi wa mtaa Mshikamano. Sisi watu wa Mshikamano tuna shida ya maji muda mrefu sana, lakini tunashangaa sana. Ukienda kwa Yusufu maji yanatoka kila siku, ukienda Makabe maji yanatoka kila siku. Sisi mwaka 2012 familia zenye uwezo karibu 50 zikatoa milioni milioni, mradi ukaitwa COAS. Leo mradi wetu ameua DAWASA. Lakini kitu kikubwa tunaomba hilo tenki la Mshikamano litoke liende Machimbo. Machimbo ndio wanaofanya sisi tukose maji. Machimbo kuna biashara ya maji. Tumeshafanya uchunguzi, kule ndo kuna magari mengi sana ya maji ya kubeba. Kwa sababu kule ndo utasikia Machimbo, mgao wa Machimbo unaenda wiki tatu. Wiki tatu. Na tukaenda kule kupeleleza, kule ndo kuna biashara. Biashara kubwa ipo kule, sisi tunakosa maji. Mimi kama leo sijalala. Toka juzi sijalala, nimekuwa kama tu nani mlinzi.
Kwa majina naitwa Octavian Kiwale. Tuna shida kubwa sana ya usomaji wa bili za maji. Tunaomba kama inawezekana ni utendaji au vinginevyo, tunaomba wale ambao wanasoma maji hii mitaa yetu, tunaomba mtubadilishie, mtuletee watu wengine wapya.
Kwa jina Fatuma Yusufu, nakaa Mshikanani Maandazi Road. Mimi nataka niwaulize DAWASCO kwanza. Shida ni nini? Labda mtuambie. Leo nakuja kusoma mita unaniletea wakati maji sina. Sasa labda mtuambie tu hapa tujue shida yetu, shida ni nini? Mmefeli wapi? Maanake mkisema kila siku tunakaa, leo tunatishia hapa tutaongea usiku yatatoka. Mimi namwacha mume wangu ndani kalala kuanzia saa 7 naangalia maji, saa 9 naangalia maji, saa 10 naangalia maji, bado hayatoki. Sasa shida ni nini? Hebu mtuambie kwamba wote hapa tufahamu shida yenu ni nini. Kama pampu zimekuja mpya zimefungwa, maji hayaji kwa kasi. Jamani, kipindi cha Magufuli maji yalikuwa yanafika mpaka mlima wa juu. Kulikuwa kuna pampu gani? Pampu mpya zimekuja, shida ni nini? Sasa leo unaniletea bili nilipe maji wakati mimi maji nanunua kwenye gari. Unanisomea wakati sina maji, unaniambia nadaiwa. Shida ni nini?
Kwa majina naitwa Asunta Ndula, natokea Mshikamano, makaburi ya Beda na 101 nawakilisha kule. Shida ya maji inatutesa sisi ambao nyumba zetu ziko juu milimani, hatupati maji toka tumepata maji tarehe 23 mwezi wa 12 mpaka leo makaburi ya Beda hatujapata maji. Kuna siku wametangaza maji imetoka kama lisali moja, ni maji tena yanachuruzika tu, imejaza ndoo tatu, yametoka hapo yamekatika. Sisi wa juu hatupati maji kabisa. Sasa hatuelewi shida ni nini. Maji hatupati, bili zinakuja. Sasa zile bili zinakuja upepo au bili zinakuja kwa sababu zipi?
Mimi ninachoomba mwenyekiti, kwa sababu hatuna lugha nyingine nzuri sana ya kuongea, watu wanachohitaji ni kupata maji. Kwa mimi ninachoomba, yupo meneja wetu hapa na engineer hapa ambao wamekuwepo, lakini tutaongeza nguvu na mimi nitatoa watu wangu kutoka makao makuu waje. Kama hamtajali mwenyekiti, ningepata uwakilishi wa watu watatu kutoka angalau kwenye maeneo, kwenye mtaa, hususan kwenye maeneo hayo, wanaweza wakatusaidia. Niona mzee wangu anajua hadi mabomba mengine.
Huyo ndo mmoja wapo huyo.
Sisi tumekuja, mengine wanaweza wakaja kwambia kwa kumbe kuna vitu vingine tunaweza tukashirikiana kwa pamoja tukaelezana, angalau tukaona lengo ni kutafuta suluhisho la watu wapate maji.
Komba sogea huko. Komba Msabi.
Mkiangalia kwa kweli katika mtambo wetu wa Ruvu Juu, hata wote wazee wangu ambao mko hapa, idadi ya watu waliokuwepo hapa miaka mitatu mitano iliyokuwepo sio idadi sawasawa na ya leo. Kwa hiyo mahitaji yanazidi kuongezeka kadri muda tunavyokwenda, licha ya kazi kubwa ambayo serikali inafanya, lakini mahitaji yanavyokuja unajikuta ndio maji hayo tunajaribu kuweza kuona. Kwa hiyo wakizidi sana unaweza kujikuta inaathiri, lakini haimaanishi serikali isifanye kazi yake ya kuweza kuhakikisha watu wote wanapopata kulingana na idadi ya watu wanavyokuwa wanaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tusiwe na maneno mengi. Kinachotakiwa hapa tutende, watu waanze kupata maji.